Mswada huo unaopendekezwa na serikali ulichapishwa kwenye gazeti la kitaifa mnamo tarehe 12 Februari mwaka huu, lengo lake likiwa kudhibiti masilahi ya wamiliki na wapangaji nyumba. Swala la kodi limekuwa donda sugu kwa wapangaji haswa jijini Nairobi, wamiliki wakiwa na uhuru wa kuongeza kiwango cha kodi kiholela kwa kukosa kuwepo kwa sheria ya kudhibiti sekta hiyo. Hali huenda ikawa tofauti sasa, kwani mswada huo unapendekeza vigezo muhimu vya kudhibiti nyongeza yoyote ya kodi. Kulingana na mapendekezo hayo, mmiliki atatakiwa kutoa ilani ya siku 90 sawa na miezi 3 kuhusu nia yake ya kuongeza kiwango cha kodi, huku akiruhusiwa kufanya hivyo mara moja tu kwa mwaka kwa nyumba za kuishi, huku akiruhusiwa kuongeza kodi mara moja tu ndani ya miaka 2 kwa nyumba za biashara. Pendekezo jingine lililoko kwenye sheria hiyo ni kwamba nyongeza hiyo sharti ifungamane na mfumuko wa gharama ya maisha nchini, japo mmiliki atapewa ruhusa kuongeza kodi hiyo iwapo anaongeza huduma mpya, kwa mfano kuwaunganisha wapangaji na mtandao nyumbani au hata huduma za televisheni za kulipwa. Aidha, sheria hiyo inapendekeza kuwa ni wajibu wa mmiliki kuelezea bayana sababu ya kuongeza kiwango cha kodi ili kutomlaghai mpangaji. Iwapo mmiliki atakosa kufuata sheria hizi kuu miongoni mwa nyingine zilizoko kwenye mswada huo, basi atakabiliwa na faini ya 20,000 au kifungo gerezani kwa muda usiojulikana. Hata hivyo, mpangaji atajipata taabani iwapo hataripoti kisa chochote cha mmiliki kuvunja sheria hizi, kwani akikosa kufanya hivyo ndani ya muda wa siku 30 itachukuliwa kwamba amekubaliana na mmiliki. Sheria hiyo pia imempa uhuru mmiliki kumwondosha nyumbani mpangaji ambaye amekosa kufuata makubaliano baina yao baada ya kumpa ilani ya miezi 3. Sheria ya kudhibiti sekta yoyote kiuchumi nchini haijatolewa tangu mwaka 2017 ambapo serikali ilidhibiti bei ya unga ugali kwa bei ya shilingi 90 kwa mfuko wa kilo 2 baada ya bei ya bidhaa hiyo kufumuka hadi shilingi 150. Nikiripotia Mwale wa Kirk, mimi ni Vincent Kirosi.